Imba kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba kufumba na kufumbua, Bwana atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba kufumba na kufumbua, Bwana atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba kufumba na kufumbua, Bwana atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba kufumba na kufumbua, Bwana atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba kufumba na kufumbua, Bwana atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Imba tutabadilishwa tufanane naye. Tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane na Bwana. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane naye. Tutabadilishwa tufanane.
Tera.
Kwa maajabu ambayo amenifanyizia.
Julita Onesmo.
Jolita Onesmo,
Nyake aira salamu omule na mwakole mangae.
Mama yake anapeleka salamu kubwa na kazi nzuri sana.
Ngeni mokanya.
Na mimi pia naendelea kushukuru.
Na kanya mune ombe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu
Obito bimwangetera wanakanisa bambi bamune ombe.
kwa mambo ambayo mlionifanyizia wanakanisa.
Moke mishira songa tulumbo kwatele chana. Betu wazee tulumbo tatu.
Basi nitajaribu kuimba kidogo wimbo, basi tujaribu kusaidiana.
Tunaye furaha, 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 furaha. Tumsifu Bwana Yesu. Tunaye furaha.
Sana. Karibu mama, tuongozane hapa. Itakuwa wimbo wa 150 ama 150 katika nyimbo za wokovu. Mwenye anajua tu atatufuata nyuma, mwenye anajua wimbo atatufuata. Twende pamoja. Nataka kupokea baraka yake Mungu, nataka kubatizwa kwa Roho Takatifu, juu ya yake na pumzika sana. Aliahidi mimi kupata roho yake, sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake. Mawimbi ya wokovu yanayokuja kwetu, E Mungu yatume ujaze sisi sote, watakatifu wako wapate tuimbe haleluya, tumshukuru Yesu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake aniletea, anayenijali, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake aniletea, anayenijali, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana. Mawimbi ya wokovu yaliyopita kwetu, E Mungu yatume ulimwenguni mote, maelfu kati yatu wapate kuokoka, waimbe haleluya, wakushukuru Yesu. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake aniletea, anayenijali, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana. Sawa na bahari, sawa na bahari, ni neema yake aniletea, anayenijali, anayeniponyesha, ni Mwokozi wangu. Asifiwe sana.
Asifiwe. Nitaomba tusimame wote tusifu Mungu. Nitaomba wapiga ngoma wapite mbele. Nimetuma kama una kitabu cha wokovu, nimetuma wimbo kwenye WhatsApp group ya kanisa. Tuimbe sote kwa pamoja. Tusimame, simama kila mmoja kwa miguu yako mwenyewe. Nitaimba wimbo wa wokovu namba 250. 250. Mutapiga ritme ya mkunga. Ikawa siku kubwa kwangu. Ningali nawapatia ritme. Najua hao wanakuwa wanapeleka mbio sana. Tumeshapata?
Nimetuma kwenye WhatsApp group ya kanisa kama hauna kitabu cha wokovu. Nitatamani kila mmoja aimbe.
Amen.
250 wokovu. Ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, roho yangu sifu Mwokozi wangu Yesu Kristo. Siku kuu, siku kuu aliponiokoa Yesu. Siku kubwa, siku kuu, siku kuu
Mungu wa zamani zote, katika pendo tukufu la Yesu Kristo tumekuwa mbele zako na Yesu Kristo, kwa sababu ni wewe uliyejitoa sadaka ya kwanza katika ulimwengu ili mwanadamu apate wokovu. Kwa hivyo basi nasi tumesimama mbele zako, wana wako wa kike na wa kiume wakinyosha mikono yao kwa ajili ya kutoa sadaka hii ama zaka ambayo natia mikononi mwangu. Upate kubariki wote ambao wanyosha mikono, Mungu wetu, uwe pamoja nao, wabariki kwa mapato yote ambayo wanatafutia, na ambao wengine wamekosa, nao upate kuwakumbusha siku nyingine wapate kutolea, na wengine ambao wamekuwa mioyo migumu, na upate kuwatikisa ili siku moja nao wapate kukutolea. Na zaidi ya yote, tutoe mioyo yetu iwe sadaka na dhabihu katika macho yako. Asante Bwana kwa sababu utabariki sadaka hii na utabariki wote ambao waliotoa kama vile nilivyoomba mbele, na zaidi ya yote ututafishe sana sisi wanadamu ambao tustawi mbele zako. Uwe pamoja nasi katika sadaka hii, na sadaka hii itende kazi katika hekalo lako takatifu. Asante Bwana kwa sababu utabariki vyote, ni kwa utukufu wa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, tukiomba na kushukuru. Amen.
Tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote ambao walioshiriki leo ibada la leo, bila kusahau wahudumu wote ambao wamefanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wote ambao wameacha vitanda na mablankete na kazi zao kuja kushiriki, Mungu aendelee kutubariki sote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli naona leo kanisa tumefurika, acha sifa na heshima zimrudilie Mungu. Pia tunaendelea kusema asante sana kwa walioshiriki jana mfungo ambao tulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ulichelewa, wewe ambaye hukufika uliomba. Tunasema asante sana kwa Mungu, maana mfungo wa jana umefanyika na umekamilika na ulikuwa mfungo mzuri sana na tumeona utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tunaendelea kutangaza kwamba wiki ijayo Jumapili tutakuwa na harambee. Tutakuwa na harambee, kwa hiyo isikufanye wewe kukwepa, kwa sababu wengine wakisikia harambee hawafiki. Bwana Yesu atuhurumie, kwa sababu mchango wako, mchango wangu, na ndio unasukuma kazi ya Bwana mbele. Kwa hiyo tujiandae sote, Jumapili tutakuwa na harambee. Pia tunaendelea kukumbusha kwamba kesho tuna mfungo kanisa lote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kujifunga tu, siku moja hautakufa. Kama unazoea kula pizza, hamburger, kukunywa kacheka asubuhi, bugali wa saa 6, acha kwanza vile vyote kwa kumuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa maana ndiyo nguvu ya Mkristo. Pia tunaendelea kukumbusha wazazi waendelee kutuma watoto wao kwenye Ecole de Dimanche wala Sunday School ya watoto Jumapili. Kila siku mwalimu yuko hapa wa kuwafunza, wa kuelimisha watoto wetu. Wazazi tuamke mapema, kwa sababu kama ni masomo wazazi tunaamka mapema na sisi tunasomaka kama watoto wako wanasoma, si ndio vile wazazi? Kama ni saa 12 tunaamka na sisi. Tufanye vile vile kutuma watoto wetu kwenye ibada lao la Jumapili.
Na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na mwanadamu. Jengo hili
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema katika jina la Yesu. Bwana anasema katika jina la Yesu. Amen. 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 Wapi na wapi? Wapi na wapi? Wapi na wapi? Wapi na wapi? Ukristo na uchawi wapi na wapi? Mwombaji na uzinzi wapi na wapi? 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 Haleluya, haleluya. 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 Haleluya.
Utabakia, utabakia, utabakia. Utabakia, utabakia, utabakia. Utabakia, utabakia, utabakia. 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 Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Tuko katika shamba la Bwana. Haleluya. Bali kukiwa nataka meno. Haleluya. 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 Haleluya.
Mena, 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 mena.
Shika sana, shika sana, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana, shika sana, shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana.
Ulicho nacho.
Shika sana.
Ulicho nacho. Ulicho nacho.
Shika sana.
Ulicho nacho. Ulicho nacho. Ulicho. Leonda la ndala e. Lemba ya ya lemba e. Lemba ya ya lemba e. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama unampenda Yesu, pepea mikono yako hivi. Asante sana. Natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi kusimama mbele yenu asubuhi ya leo na kuweza kulitoa neno lake. Nasema jina lake libarikiwe sana. Nisiweze kuwa mchoyo wa fadhila kushukuru uongozi wa kanisa mama kuweza kuniteua mimi kuweza kushika madhabahu ya leo hapa Joy. Kwa hiyo nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wasionifahamu kwa majina anaitwa Zamiri Safi Kumwene. Mimi ni mmoja kati ya wanajoy. Leo nimesimama kama nilivyotangulia kusema. Tunaweza kufungua Biblia zetu. Tusome kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari. Tunasoma Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 31 hadi 32. Inasema, kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Tazama, nimesimama mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuwakilisha kile ambacho umeniambia nije niseme kwa wana wako, bali naomba nitumie tu kama spika, kama mjumbe tu, bali atakayenena na watu wako ni wewe peke yako.
Naomba nyesha mvua katika ardhi ya mioyo ya wana wako, ili mbegu ili itakayotoka mahali hapa iweze kuleta matunda mema na kuweza kuleta mafanikio mazuri katika maisha yetu. Asante kwa maana wewe utatenda yote. Ni kwa utukufu wa jina Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen. Leo tunajifunza neno fupi linalosema ukiujua ukweli itakuweka huru. Ukiujua ukweli, ukweli huu utakuweka kuwa huru. Tumesoma kitabu hiki. Haya yalikuwa ni mazungumzo na majadiliano yalikuwepo kati ya Yesu Kristo na Wayahudi. Kwa maana Wayahudi hawakuweza kuamini wala kumkubali Yesu Kristo kuwa ndiye yule aliyetabiriwa ya kwamba atakuja mkombozi wa ulimwengu. Katika mafikirio yao hawakuweza kuamini hicho. Walimjua Yesu kama vile ni mtoto wa Yusufu na Maria. Walimkamata kama mtu wa kawaida, kama mtu mwingine, kama mtoto mwingine anayozaliwa tu. Walishindwa kujua ya kuwa ndiye yule aliyetabiriwa. Basi waliendelea kuwa na changamoto nyingi na makonfuzio. Hawakuweza kuamini kabisa ya kuwa ndiye yule aliyetabiriwa. Basi katika mazungumzo waliokuwa kati ya Yesu na Wayahudi, ile ya kutokumkubali na kumpinga yeye, kusema kwamba haiko mwana wa Mungu, yeye ni mtu kama mtu mwingine tu. Kwa hiyo yeye anachokitaka ni kuja kuleta taharuki na vurugu katika jamii. Basi walianza kumshambulia kwa maneno na kwa vitendo pia. Basi majadiliano yaliendelea. Yesu akawaambia, basi mimi naenda zangu, lakini mtanikumbuka, ila ninyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe, na niendako mimi ninyi hamwezi kufika. Maneno ambayo Yesu aliwaambia Wayahudi yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa juu ya uwezo wao, ambayo hawakuweza kuyachanganua kwa kipindi kile. Ninaenda zangu na mtanikumbuka, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe, na niendako mimi wala ninyi hamwezi kupafika. Basi walianza kunongonezana. Sasa huyu anasema anakokwenda sisi hatufiki, kwani anaenda wapi ambako watu wengine hawezi kufika? Lakini kwa sababu Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, alijua kilichomo ndani yao na walichokuwa wanakiongea walikuwa wanaongea nini. Wakasema au wanataka kujiua. Kwa maana mtu akijiua, aweza mtu akifa huko ndo hatufiki. Mtu akifa huko kwenye kifo, sisi hatufiki. Israeli mtoa roho za watu, sisi hatujamhitaji sasa hivi. Yawezekana ni huko. Basi Yesu aliwajibu akawaambia wale Wayahudi, ninyi ni wa dunia hii, ninyi ni wa chini, lakini mimi ni wa juu. Ninyi ni watu wa dunia hii, lakini mimi si mtu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Pale ukishuka kwenye 29 inasema hivi: katika majadiliano kuwa mengi, Yesu akawaambia, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nayafanya yale yampendezayo. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana ukianza pale kuanzia sura ya yote ya 8, ukianzia pale ukiteremka nayo, kuna mabishano makubwa ambayo yalikuwepo kati ya Yesu na Wayahudi ya kuweza kumpinga ya kwamba yeye haiko Mungu wala haiko mwana wa Mungu wala hajatumwa kuja kuokoa ulimwengu, ila anakuja kuleta mtafaruko na kutaka kupotosha watu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika yale majibizano ya Yesu na Wayahudi, kwa 30 nasema hivi: naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Katika ile kikosi ambacho kilikuwepo, waliamini maneno ya Yesu, akasema yawezekana ndio huyu. Kwani sisi tunaweka sasa tunamsubiria huyo mtu ambaye tabiriwa, kwani ni nani, atakuja lini? Huyu ndiye. Kwa maana tunayaona matendo yake, tunaona makuu yake, tunayaona miujiza yake. Baadhi ya wale watu wakamkubali. Na baada ya kumkubali ndipo sasa Yesu akasema kwenye 31. Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kweli sasa hivi inakuwa ni changamoto kubwa. Mtu anapoongea ukweli, watu hawamwamini. Mtu anaposema ukweli, watu hawataki kumsikiliza. Wanaona kwamba huyu ni mbabaishaji tu. Na kwa kuwa hawa Wayahudi walikuwa wamefungwa fikra zao na mwovu Ibilisi, ya kutokuweza kufikiria, ya kutokuweza kuchanganua pambanua maneno, basi waliendelea kumpinga Yesu na kusema kwamba huyu haiko mwana wa Mungu. Lakini wale waliojua kweli walijua kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Na wale waliendelea kumpinga, waliendelea kumpinga mpaka sasa. Kuna Wayahudi ambao hawaamini kama Yesu Kristo ni Mwokozi, hawajui. Wanakataa mpaka leo. Wale Wayahudi wenye itikadi kali mpaka leo wanaamini. Kwa maana Yesu amesema ya kwamba walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, na watakao kuja nyuma yangu wote ni manabii wa uongo. Sasa mpaka sasa kwenye ulimwengu wetu huu kuna watu mpaka sasa hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuna wale ambao wanaamini Baola, wanaamini Bolange, wanaamini Kitaba la Mutuchi, wanamwamini Muhammadi, wanaamini sijui wengine wakina nani huko, wanashindwa kumwamini Yesu Kristo. Na anasema katika Yohana ile sura ya 12 mstari wa 6, anasema kwamba mimi ndimi njia na uzima, mimi ndimi njia na kweli na uzima wa milele. Mtu haji kwa Baba asipopita kwa njia ya mimi. Anajitambulisha kwamba yeye ndiye njia na uzima na kweli. Mtu hatafika kwa Baba asipopita kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa mpaka sasa kuna watu hawajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Akawaambia Wayahudi, ninyi mnaokubali maneno yangu na kudumu katika maneno yangu, hakika mtakuwa wanafunzi wangu. Na hiyo kweli mnaijua kwamba mimi ndimi, basi itawaweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Nawe leo ukimwamini Yesu Kristo na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa huru. Kwa maana utakuwa unaujua ukweli wa mambo ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kuna watu mpaka sasa wanashindwa kuamini kabisa, hawajaamini. Kuna wale wanaamini hirizi zao ambazo wanaziweka viunoni, wanaziweka sijui shingoni, sijui wanazificha wapi. Wanaamini ile hirizi ndiyo msaada wake, ile hirizi ndiyo kila kitu. Lakini ndugu yangu nakwambia, bado unagonga mwamba, bado unagonga mwamba.
Ukweli ni kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi, na yeye ndiye njia ya uzima, na yeye ndiye atakayetupeleka kwa Baba. Yeye ndiye anatupa maisha ya umilele. Hakuna wewe yote yule. Muhammad kwenye surati moja nilifuata siku moja mjadala kati ya Waislamu na Wakristo. Kuna mijadala ambayo wao wanaifanya. Katika mijadala yao yule Mkristo akatoa mfano mmoja, akasema hivi: kuna dereva wawili wote wanaelekea Kasulu. Tuseme mfano hapa kwetu. Wote wanaelekea Dallas. Wadereva wote hao ni wawili, lakini wote wanaelekeza watu wapi? Watu Dallas. Na kila mtu anabeba watu wake. Mmoja anasema hivi, mimi ninakoenda mimi ninakujua. Ninajua ninakoenda. Na ninakopeleka watu wangu na kuwafikisha ninapafahamu na ninapajua. Kwa maana mimi nilikuweko. Lakini mwingine amesema kwamba mimi ninakopeleka watu wangu mimi sikujui. Ninakopeleka watu wangu mimi sikujui. Sasa akauliza wale Waislamu, hivi kati ya dereva wawili, yule ambaye anasema anapeleka watu wake mahali ambapo anapajua na anajua atawafikisha wapi, na yule ambaye amesema kwamba hajui anakoenda, anafuata tu nini? Njia, na njia ni ndefu. Bila GPS hapa nafikiri utashinda barabarani, unazunguka, unapita, unarudi, unaenda, unarudi, unaenda mpaka mafuta kuishia, hautafika unakoenda. Ni lazima uwe na dira inakokuelekeza unakoenda. Sasa akauliza, wewe utachagua nani? Wamoja akasema kwamba mimi ni lazima nichague yule ambaye ana uhakika kule ambako anapeleka watu. Siwezi kwenda kwa mtu ambaye hana uhakika. Akamwambia basi nazungumzia ninyi, kwa maana ninyi hamjui muendako. Akataja kifungo cha surati kwenye Korani yao, akamwambia Muhammad amesema kwamba mimi niendako sijui, na ninakopeleka watu wangu mimi sijui. Kwa hiyo mimi na watu wangu wote tunasubiri hukumu. Sasa kwenye surati anasema hivi hivi, wewe akili yako hawezi kuchanganua na unasoma kweli kweli kwamba unakoenda wewe hukujui. Sasa kwa nini ung'ang'ane na kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kwa sababu wamefungwa fikra zao na mwovu ibilisi ya kutaka kujua ukweli, ya kutaka kutambua ukweli, watu wanakaa wakifanya mambo yao ya ovyo ovyo ambayo hayatawapeleka mahala popote pale. Unapojua ukweli, ukweli unakuweka kuwa huru. Utakuta watu wengi wanaishi maisha ya kubahatisha. Yaani kuna yale mafikirio na mazanio, yani kuzania. Mtu anaishi maisha ya kuzania na maisha ya mafikirio. Anachokifikiria yeye, anafikiri ndivyo kilivyo. Na yule mtu akifikiria jambo fulani juu ya mtu mwingine, analalisha lile jambo na kuliweka kuwa ni sahihi na kuambia watu na kuaminisha watu yale maneno ambayo siyo ukweli. Na haya maneno sasa hivi ndio yanaleta changamoto katika jamii, yanaleta changamoto katika familia, yanaleta changamoto katika makanisa, yanaleta changamoto hasa katika ndoa. Kwa wale ambao wanaishi maisha ya ndoa, changamoto ya mafikirio na maneno ya kuzania zania yanasumbua sana jamii. Mke akifikiria hivi, basi hana uhakika wa jambo lolote, moja kwa moja kesi inafika nyumbani. Yeye anachukua yale mambo au yale maneno aliyofikiria, Kuwa ni ya ukweli, ambayo ni mafikirio ambayo kajifikiria tu, hana uhakika hata ushahidi na yale maneno. Moja kwa moja anakuja na kuyatoa na kuyaidhinisha kuwa ni kweli. Ndiyo yaliyowasumbua Wayahudi. Walifikiria fikiria na kuzania zania, na wakaanza kumundia Yesu maneno. Wakaanza kumundia Yesu mambo mengi mengi ambayo sio ya ukweli na ambayo sio mission yake iliyompeleka pale duniani. Wakaanza kumfikiria fikiria tu. Na katika ile kumfikiria wakajifanya wao ni mahakimu na kuanza kumswali maswali ya kipolisi. Wanashindwa kujua wanayemswali yeye ni jaji wa wajaji. Kwani wewe ni nani? Hata baba yetu Ibrahimu hajatuambia hivi. Kwani wewe ni nani? Yesu akasema hivi, hata wewe baba yenu Ibrahimu mnamtamka huyu, kabla yeye hajazaliwa mimi nilikuwako. Wayahudi wakachanganyikiwa, wakasema wewe unaona sasa hivi unaona kichwa chako hakifanyi kazi. Wewe hata miaka 50 haujatimiza. Sasa inawezekanaje useme eti kabla Ibrahimu baba yetu hajakuwepo wewe ulikuwepo? Wewe hauna adabu. Wakachukua mawe ili waanze kumpiga Yesu. Unaona? Kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, alivyowatoroka pale hala hawakuweza kujua, akaondoka zake. Na haya tunayaishi mpaka leo. Maisha ya kuzania zania, maisha ya kufikiria fikiria ambayo hayana uhakika. Na uhakika wa mambo upo ambao unaujua na kutambua. Na unapojua ukweli, hakika ukweli utakuweka kuwa huru. Kuna siku moja nilikuwa napeleka watu pale Kasulu, pale mahakama. Sasa tulipofika pale mahakama, ikabidi tufika kwanza migration, tugongeshe vibali, kila kitu tukamaliza. Ikabidi niteremke na watu mahakama. Sasa katika kugongesha kibali, kuna watu ambao dereva amewaleta ambao hawakuwa kwenye kibali kile ambacho mimi nimefanya nini, nilipewa na mkuu wa makazi. Sasa wale watu wakaanza kunisumbua. Sasa inabidi tutetelee. Mimi nitawateteleaje? Mimi siwajui. Mimi nifikiri nyinyi ni Watanzania, sikujua kama nyinyi ni ndugu zangu na mjaniambia lolote. Basi wale watu walinilaumu sana. Basi mimi nilijisikia vibaya siku ile. Yaani nimefika mahakamani, nimesimamia wale watu, lakini sikuwa na amani. Yaani roho yangu ilikuwa haiko razi kabisa. Kwa kuwa wale watu baada ya kugundulika na migration kuwa walikuja, walitoka nje ya kambi kinyume cha sheria, moja kwa moja walibaki ndani. Sasa huo mzigo ukawa kama vile umenilemea mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa mkuu wa msafara. Yule tu ni dereva tu. Yule ni dereva tu, kazi yake yeye ni kutupeleka na kuturudisha. Mambo mengine yote ya msafara watu wote wananihusu mimi. Na kwa kuwa mimi nilikuwa sijajua taratibu, ilikuwa ni safari yangu ya kwanza mimi kupeleka watu mahakama pale Kasulu. Nilikuwa sijui kama mimi ndimi mkuu wa msafara ambao nina mamlaka dhidi ya yule dereva wa kumwamrisha kwamba mimi nasema hawa watu mimi siwajui. Hawa watu mimi siwajui, kwa wabaki, wangebaki kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkuu wa msafara. Mimi ndo nilikuwa na kibali cha mkuu wa makazi. Yaani mimi ndo nilikuwa na msafara ambao nilikuwa natumwa na wanasheria nipeleke watu pale mahakamani ili niwakabidhi kwenye wanasheria wale wa utetezi wawatetee ili waachiliwe uhuru. Lakini mimi sikujua. Na kwa sababu nilikuwa sijajua ukweli, nilisumbuka sana moyoni. Basi sikuwa na amani. Lakini baada sasa mimi kutoka pale mahakamani kurudi sasa pale migration kuwatetea wale watu, ndipo sasa wale migration akaniambia, wewe hawa watu wewe ulitakiwa ufanye nini? Ulitakiwa wewe uwaache kwa sababu wewe ndio ulikuwa mkuu wa msafara.
Huyu dereva hana mamlaka juu yako. Na wakati tulipokuwa tunaishi kambini, sisi mara nyingi tunaishi katika hali ya hofu hofu sana. Mtanzania tulikuwa tunamuona hata akiwa ni mlinzi, utamwona kama vile yuko tu juu yako, anaweza akakuamurisha chochote kile unafanya. Unaona? Kwa hali ambao walikuwa wanatuweka. Basi walipo ni hukumu na kunishutumu kwa hilo, wakaniambia ukweli. Kwa wakati mwingine sasa, unapokuja huku, hakikisha kwamba watu wako wote kwenye kibali, na kama kuna mtu yeyote ambaye hayuko kwenye kibali, huyu mtu muache. Tutapomshika huyo mtu, hatutamfunga hivi, tutakufunga wewe, kwa maana wewe ndio mkuu wa msafara. Basi baada ya mimi kujua huo ukweli wa kusema kwamba kumbe mimi nina mamlaka ya kufanya chochote kwenye gari hili, basi nilijisikia kuwa nimefunguliwa, nimekuwa huru. Yale yote manunguniko, mafadhaiko ambayo nilikuwa nayo, basi yakawa mfano yakawa yameisha, nikajisikia niko huru kwa sababu nilikuja kutambua ukweli. Kuna watu sasa hivi ambao wanafanya mambo kwa kutokujua, kwa sababu hawajajua ukweli. Lakini ukweli ndio tunasema kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi. Yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu afiki kwa Baba isipokuwa kwa njia ya nani? Ya Yesu. Apite kwanza kwa kumwamini Yesu Kristo. Akishamwamini Yesu Kristo, basi yeye ndiye njia itakayomfikisha wapi? Itakayomfikisha kwa Baba na kumpa maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu sasa hivi ambao wanaishi kwenye dhambi au wanajiingiza kwenye dhambi ambao ninaita dhambi ya mkiambe. Sijui mnaweza kunisaidia mkiambe mkiswahili? Hakuna anayejua. Yaani dhambi shirikishi. Yaani kuna watu wanaishi dhambi ya mkiambe. Kuna maneno mamoja ambayo baba mchungaji waga anaendelea anayasema kila siku. Hata jana nimesikia amesema. Kuna mtu anakuja hapa, rafiki yangu hapa, ndugu yangu mwambie, anakuja ananiambia, "Eh bwana, fulani wapi? Kichwa kifanyi kazi, angalia ni 1 2 3, usiseme." Ananiambia mimi nisiseme. Na mimi nafika kwa bwana Edimo, hausikii? Ndugu mwambie aliniambia hivi, eti fulani ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, lakini nakwambia ni siri, usiseme. Edimo naye ana rafiki yake. Yeye naye ataenda kwa Munga. Munga, unasikia? Subiri Zabiri sasa niambia hivi. Moja eti fulani alisema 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 alisema. Utakuta mlolongo wa watu, usiseme, unakuwa kuzidi idadi ya watu ambao kanisani. Usiseme, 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 usiseme. Watu wanashiriki dhambi ya mkiambi ya kitu ambacho yeye hafanyi nini? Hakijui, anakishiriki na anakihalalisha kuwa ni kweli, kitu ambacho hana uhakika nacho. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mimi nimeona, huo ni ushahidi wa kufanya nini? Wa kuona. Kuna ushahidi wa kusikia. Ilikuwa ni usiku, nikasikia fulani analalamika, najua sauti yake. Akiwa analalamika, jamani msaada, nakufa, fulani ananiua. Lakini mimi nilikuwa nilisikia sauti kwa sababu najua sauti yake akiwa analalamika sehemu ya maeneo fulani. Huo ni ushahidi wa nini? Wa kusikia. Na kuna ushahidi wa kuambiwa, ndio huu sasa ambao umetawala sana. Ninaambiwa na fulani, fulani naye akamwambia fulani, fulani akamwambia fulani. Huo ushahidi mahakamani haunaga nguvu yoyote. Ushahidi wa kusikia haunaga nguvu yoyote. Pia kuna ushahidi wa kupandikizwa. Wa mtu anachukua mashahidi anawapandikiza maneno. Utaenda utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi. Lakini tambua kwamba kuna tofauti kati ya ushahidi wa kupandikizwa na ushahidi wa kuona, ushahidi halisia. Wakati utapigwa swali, ikiwa wewe una ushahidi wa kupandikizwa, ile swali utashindwa kujibiwa kwa sababu wewe hauko na ushahidi halisia. Ndivyo walivyofanya wajamaa. Mara nyingi walikuwa wanakuja na ushahidi wa kupandikizwa, wanakuja kwa Yesu, wanakuja kutoa ushahidi.
Lakini Yesu akiwapiga swali wanajikuna kichwa, wanashindwa kumjibu, wanarudi, wananongonezana. Basi wakaamua huyu jamaa huyu ni lazima afe. Huyu jamaa ni lazima afe nini? Ni lazima afe. Sasa afe kwa sababu gani? Kafanya nini kibaya? Shida tu wanashindwa kuamini ya kuwa ndiye yule aliyetabiriwa kwamba atakuja na yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu. Wanashindwa kuamini hilo. Wanaweka ukweli pembeni, wanafuata njia yao iliyo mbaya. Unaona, afe. Yesu aliwaambia kwamba mimi ninaenda zangu, ila mtanikumbuka na pia mtakufa katika dhambi zenu wenyewe, na niendako mimi ninyi hamwezi kupafika. Lakini sasa kuna siku moja ambayo Yesu aliwaambia mtanikumbuka, baada ya kumsulubisha, baada ya kufanya kile ambacho walichokuwa wanaamini kukifanya na kutimiza kile ambacho walikuwa wanakikusudia, baada ya Yesu kukata roho, walichokishuhudia kwa macho yao walisema kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kukumbuka au kukubali baada ya Yesu kufanya nini? Kuondoka. Na wakati alipokuwa anawaambia hawakuweza kumwamini. Wakati mmoja Yesu alikuwa yuko katika pilika pilika zake za Injili, alikuwa na watu wengi tu, takriban watu 600. Katika mazungumzo yao wale watu tu wakakwazika siku moja tu, wale wote wakapiga nini kachibo, wakakimbia. Sasa kunatokea nini cha ubaya hapa mpaka watu wanakimbia? Yesu akajikuta anabaki tu na wale wanafunzi wake tu, wale 12. Yesu akaona umati wa watu 600, takriban watu 600 wote wanakimbia. Sana nao watawezekana watanikimbia, kwa maana wote ndio wale wale. Akafika, Mungu, na wewe utanikimbia tu. Baba, sasa mimi nikukimbie niende kwa nani tena ambako kuna maneno ya uzima? Kwa nani tena? Kwani nitaenda? Hakuna, ni wewe tu, tutangangana na hapa nganga nganga tu, hakuna chochote, hakuna kuachana hapa. Kumbe mtangangana na mimi, sawa. Unaona, watu wanaokimbia ukweli wanafata nini? Wanafata mauti. Maana kwenye Yohana anasema eti, maana si kila mtu, ni kwenye Mathayo, si kila mtu 7:21 inasema kwamba si kila mtu anitaye Bwana Bwana atakayeuona ufalme wa mbinguni. Wengi watatoa mapepo, watafanya miujiza, watafanya chochote, lakini itafika siku atakuwa ondoka mimi sikujui, ondoka mimi sikujui, kwa sababu alishindwa kutambua ukweli. Anaishi kanisani, anaishi katika huduma, anaishi katika mambo mengine yote yanayofanana na kimungu, Kikristo, lakini yeye haiko wa Kristo. Ukweli anaupiga nje. Ni sawasawa na jamaa moja hivi, naona tena ametrend sana mtandaoni. Mchungaji alimuongelea tena jana, anaitwa Kiboko cha Wachawi. Huyu jamaa kichwa hakifanyi kazi. Ukitambua tu kichwa hakitumiki. Ule jamaa kichwa kitumiki kabisa. Unapomfuatilia tu unasema huyu kichwa kitumiki. Lakini mpaka sasa hivi kuna watu bado wanamwamini ule mtu. Sasa hivi watu tuna matatizo gani? Binadamu tuna matatizo gani? Mpaka sasa hivi kuna watu wanamwamini. Anafafaa miujiza, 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 vitu ya mingi pale. Lakini banamwekea kitita pale. Banamwekea na nini? Na wokovu, yani tuseme Yesu Kristo pale. Anasema, Yesu Kristo wa kazi gani? Mimi simjui Yesu Kristo, sijali naye. Mimi nipe maokoto, mimi nitembee nifanye mambo yangu mengine. Masuala ya Yesu pote mbali sijui. Wewe Yesu ndio unatuambia ndio kiboko cha wachawi. Unafanya nini na nini? Tena unasema eti maokoto ndio muhimu kushinda Yesu. Kwa Yesu mimi sitaki. Nitaka kufanya kwa nini? Hakuna starehe. Unaona akili ya watu, vichwa haifanyi kazi. Kwa Yesu hakuna nini? Hakuna starehe. Watu hawako kina kula, watu hawako nafanya mambo mengine.
Ni kuimbaimba tu na kufanya nini, watu wote wanafanana fanana tu, hakuna mimi kule siendi. Yeye anatupa tupa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wao wawili na tupa tupa sawa sawa. Tupa tupa huku kuna wanawake wazuri, kuna mikebe ya pombe, kuna nini, huku nitarudi. Lakini sasa aliporudi sasa alichokikuta kule, oho, nirudishie kule kwa nilipokuwa, mnirudishe huku. Utarudisha kiasi gani? Au utarudi kwa sababu gani? Kwa sababu mlango umeshafungwa, umechagua kwa hiari yako. Kwa hiyo jameni, nitaka kuambia hivi, unapotambua ukweli, hakika huo ukweli utakuweka kuwa huru. Achana na mambo ya mafikirio ya kufikiria kitu ambacho kitakuweka kwenye taabu, ambacho hakina uhakika, hakina ukweli ndani yake, ambacho kitasababisha upate ugonjwa wa pressure, uwe tuna stress nyingi, upate ugonjwa wa trauma. Mpaka unajiuliza hivi, huyu mtu kichwa hakifanyi kazi, kitu ambacho anafikiria tu hakina uhakika, hakina uhalisia wowote, yeye anakihalalisha kile kitu na kukiweka moyoni. Lakini unapojua ukweli, mbele ya kuweka kitu moyoni na kukifanyizia kazi na ikusumbue, hakikisha unafanya uchunguzi wako, hakika hiki kitu ni kweli, na unakuwa na uhakika ambao kwa 100%. Usifanye vitu kwa kubahatisha tu. Akili yako inakutuma hivi, unaota pale au unafanya mambo yako, unaanza kuunda mambo yako, kuundaunda na kuhalalisha kile kitu. Jameni, haya yote yatatupeleka motoni. Tusipojiangalia na kujichunguza, tunapelekwa motoni na hizo tabia zetu. Haya mambo hasa yanatendeka kwenye maisha ya ndoa, yapo mengi. Kwenye maisha ya Ukristo makanisani yapo mengi. Ya kwambia mchungaji fulani hafai, mimi ndio nafaa ile sehemu, wewe nani? Uko na nini? Utafanya nini? Yaani ni utumbo tu mtupu, vurugu tu. Unaona, mpaka anadiriki kuchukua vitu vya kutaka kumwangamiza mtu mwingine, ili wewe utafanya nini? Subiri wakati wako ukifika, utafanya nini? Utakaa hiyo sehemu. Wakati wa mtu ni wakati wa mtu. Mungu amemteua, ni yeye, muache afanye kazi yake. Na wewe wakati wako ukifika, Mungu atakuteua na utafanya kazi kwa wakati wako, kwa maana hakuna anayeishi milele, wote tunawapita. Kuna katibu wangu alikuwa anaitwa Jean Malumalu, kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Kalebu. Huyu alikuwa katibu wa kanisa kule nilikokuwa ninaishi. Alikuwa anasema hivi, si mnaona hivi sisi wote hivi, jinsi mnakaa huku, nyinyi wote mtapita huku. Huku hivi huku ni daraja. Wote tunapanda na tunapita. Wote tunapanda na tunapita. Wewe mwimbaji ambaye humheshimu kiongozi wako wa kwaya, na wewe subiri siku moja utakuwa kiongozi wa kwaya na wewe watakuheshimu. Wewe muumini ambaye haumheshimu mchungaji wako, na wewe subiri muda wako ukifika, na watu hawatakuheshimu. Na watu wa namna hiyo ndio watu wakali sana, wana itikadi kali sana. Mimi nataka kubiacha watu hawaniheshimu, na wewe haukuheshimu watu wale ambao walikutangulia. Alikuwa analiongea ili sana. Kwa hiyo muda wako ukifika, utafika na utakuwa kama jinsi Mungu anavyotaka. Tuache mambo ya kufanya nini, ya kwenda na mambo ya kuchonja chonja, ya ukapere. Tuachane na mambo ya nini, ya ukapere, ni usengenyaji, ya kuna nasengenya sengenya watu, kuna nasema sema watu, hapana, sio kweli. Kwa hiyo unapojua ukweli wa mambo, huo ukweli utakuweka kuwa huru na uweze ukafanya yale ambayo unaendelea kuyafanya. Kuna watu nawaambia hapa wanajiweka kuwa wabichi sana, kama vile chawa za kiunoni, hawataki kusikia. Lakini kumbuka, ipo siku moja tu utakuja kukumbuka na utakuja kutamka kama walivyotamka Wayahudi, na useme eti hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikiri kwa kinywa chao wenyewe na kutamka kabisa, hakika huyu alikuwa Ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo basi, kama kuna yeyote ambaye hajawahi kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana mazoea kuingia kanisani, ingia toka, ingia toka, ingia toka, lakini hajawahi kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi nafasi ni leo. Njoo kwa Yesu, njoo mpokee Yesu Kristo, watumishi watakuwekea mikono, kwa maana utakuwa umeujua kweli na huo ukweli utakuweka kuwa huru, na ndio njia itakufikisha mbinguni. Kama kuna mmoja ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi ninamkaribisha hapa mbele aje, ili watumishi wa Mungu waweze kumwekea mikono ili hawezi kuwa huru kabisa. Maneno ya Mungu hayaji bure. Maneno ya Mungu hayaji bure. Yanapokuja yanamaanisha na ana uhakika wake. Kuna watu ambao wanaishi kwenye ule Ukristo wa wazazi. Ukristo wa mzazi sio wa kwako. Mzazi ni mzazi na Ukristo wake, na mtoto ni mtoto na upagani wake. Kwa maana hakuna atakayechukua mzigo wa mtu mwingine. Kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe. Hakuna atakayehukumiwa kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo nafasi ni leo. Kinachowezekana leo, usimsubiri kesho, kwa maana hujui kesho yako itakuwa vipi, haujui kalenda ya maisha yako ikoje. Kwa hiyo nafasi ni leo. Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Yesu akuita wewe mwenye dhambi, wewe mwenye mapungufu, njoo kwake Yesu, atakutuliza, atakutoa mizigo yako. Njoo, njoo kwake Yesu akupumzishe siku ya leo. Heri heri tutakusanyika kwake Mungu. Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri watu wote wako salama, wako vizuri, lakini itakuwa ni ole kwako ikiwa utasikia aibu kuja hapa. Kwa maana Yesu amesema kwamba ukinisikia aibu mbele za watu, na mimi nitakusikia aibu mbele za nini? Mbele za Baba yangu. Neema haingoji kesho. Neema ni leo. Neema ni sasa. Kwa maana haujui kalenda ya maisha yako ikoje. Kuna wanaopanda gari fika mbele ajali, wamepotea. Kuna wanaojikwaa anaanguka, safari inaenea. Kwa maana kila mmoja ana gari yake. Kwa hiyo wokovu ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni sasa, na siwezi kulazimisha watu wafanye kile ambacho hawajajisikia. Wote kama tuko sawa, basi tuseme Bwana Yesu atubariki. Amina.
Ya ibada ni yafuatayo. Msimamizi yeye ndiye kiongozi wa ibada lote kwa jumla. Msimamizi yeye ndiye animata wa ibada ili kuchangamsha kwa kuondoa ubaridi. Ikiwa msimamizi utaona ibada halijachangamka kabisa, kama nyimbo zinaimbwa hapa lakini watu hawachangamki, una haki ya kuongeza hata chorus, hata wimbo mwingine wa mkonga ili watu wachangamke. Bwana Yesu asifiwe. Msimamizi yeye ndiye mkaguzi wa huduma zote ibadani. Ikiwa kwaya itaimba tofauti, una haki ya kukagua. Bwana Yesu asifiwe. Msimamizi yeye ndiye mkosoaji au vipindi vyote kufuatana na ratiba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Msimamizi anayo haki na mamlaka ya kukazia mahubiri au somo ikiwa mhubiri hakukazia mahubiri au somo lake sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi yoyote mwangalizi yupo huru kusimama ibadani muda wowote na kutoa maelekezo kwa watu ikiwa kutakuwepo na sababu muhimu za msingi zinazomsukuma kufanya hivyo, ila asifanye kwa kujionesha au kuwapa watu na hadithi na historia ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo isiwe story za kusimulia watu ndani ya ibada. Matangazo yahusu huduma tu za kanisa Methodist, wala sio kanisa lingine. Ni marufuku kutangaza matangazo ya huduma zisizo za Free Methodist ndani ya ibada zetu zote za Free Methodist. Ikitokea dharura ndani ya ibada, ni vema kiongozi kuwasiliana na msimamizi ili kufanya mabadiliko au mageuzi kwa muda huo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kuheshimu ratiba na taratibu zetu za ibada. Isifanyike marekebisho yoyote ndani ya ibada bila idhini ya uongozi husika. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda utolewe kwa wakati sahihi ulioratibika kwenye ratiba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Shika vema. Hivyo kukosoa watumishi na wahudumu kiisha huduma kufungwa ni haki ya uongozi wa kanisa. Conclusion. Baraza la kanisa chini ya uongozi wa mchungaji mwangalizi wana haki zote za kufanya evaluation, yaani tathmini ya huduma, na haviombi hasira kwa anayekosolewa au kusahihishwa, lakini ifanyike kwa kuelimishana kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii imetolewa na ofisi ya maadhibisho ya kanisa Joy Free Methodist Church Shiba Olo Saidi, kwa ukubalifu wa mchungaji mwangaliza Revera Pastor Dunia Selemani. Na Bwana Yesu atubariki. Ziko.